Kila mmoja tumeonesha utayari na umahiri wa kuweza kupambana na kadhia hii ambayo imetokea, ambayo hatujaizoea kwa muda mrefu. Katibu Mkuu, nitumie fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa uamuzi wa haraka, na uamuzi wa haraka matokeo yake tutayaona muda si mrefu. Hii inatumaanisha kwamba Katibu Mkuu inatupa message, jumuiya za wakulima zilizokuwepo hapa ziko imara, na nawaomba sana viongozi muendelee kuwa imara. Kama tungeweza kukaa tusioneshe uimara wetu, jambo hili leo tusingeweza kupata nguvu hii kubwa. Lakini vile vile tuwashukuru shirika letu hili ambalo la kusimamia viuatilifu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na hayo, afya za mimea. Mmeleta sumu ya kutosha ambayo itaweza kukabiliana na changamoto ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kwa upande wetu kama serikali kupitia idara yetu, ni washukuru mkurugenzi na wewe pia kwamba kuweza kuraise hii hoja ama changamoto ambayo imejitokeza, na tukaweza kufanya kazi na wataalamu usiku na mchana, tukafanya tathmini ya haraka wakati hatukuwa na bajeti ambayo tumeallocate kwa mambo kama hayo, lakini mkafanikisha jambo hili likaweza kufanikiwa kwa haraka, tukaweza kujua ukubwa wa tatizo na hatimaye tukaelekeza kuchukua hatua kwa pamoja.
Nichukue fursa hii pia kuipongeza juhudi zinazofanywa na Wizara za Kilimo kwa upande zote mbili kwa kuimarisha mashirikiano kila uchao. Kama mnavyofahamu, kwa upande wa Tanzania, Wizara ya Kilimo inatekeleza ajenda 1030. Tunatarajia kuongeza ajira milioni 3 na pia itaongeza uzalishaji wa malighafi. Sasa hivi mazao mengi unaona kuna viwanda vingi, vile vile tutahitaji malighafi za kutosha. Ili tuweze kupata hizo malighafi za kutosha, swala la udhibiti wa hizo malighafi zisiharibike zikiwa shambani na maeneo mengine ni muhimu sana. Vile vile kwa upande wa chakula tunatarajia ndani ya miaka hiyo michache idadi yetu kuongezeka sana. Kwa hivyo mahitaji ya chakula yataongezeka kupita maelezo. Hivyo katika kuyafikia haya, sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kushirikiana na wenzetu wa PPD tuna mchango mkubwa sana, kwa kuwa sisi hizi sehemu mbili, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu na PPD, ndio sehemu mahususi ambazo tunahusika katika swala zima la udhibiti wa visumbufu na magonjwa ya mazao na mimea.
Mimi jina langu Hatib Kasim Khatibu, kwa jina la utani naitwa Mzee Mangara hapa katika sehemu ya Cheju. Vile vile ni makamu mwenyekiti wa bonde hili la Cheju. Kwa hivyo leo hapa naona tupo katika zoezi kubwa kabisa la utokomezaji wa panya ambao wametuathiri kwa mwaka huu ambao mazao yetu yote hayapatikani, mbegu imekosekana, kila kitu kimekosekana. Kwa hivyo leo tumeshirikiana na ndugu yetu waziri pamoja na ndugu zetu wa Tanzania bara kuwa pamoja ili kuwataka kuwatokomeza wanyama hawa waharibifu ambao hivi sasa wametutesa kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Muungano tunawashukuru baada ya kutoa agizo na kukutana katika vikao mbalimbali ambavyo tulikuwa tunakaa pamoja ili kuona kuwa mwathiriko kama huu wa panya umepatikana vipi. Kwa hivyo na wao wamejitahidi, wamekuja mara moja. Leo ahadi ile tunaitimiza. Kwa hivyo tunawashukuru sana viongozi wetu pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Muungano ili kushikamana kwa pamoja kutokomeza wadudu hao.